Tuko hapa eneo la Mbande, tumefika asubuhi sana baada ya kupata maelekezo kutoka kwa Profesa Elisante Ole Gabriel ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuhusu kupewa taarifa za kukamatwa kwa ng'ombe ambao walikuwa wametiliwa mashaka na wenzetu jeshi la polisi kwenye beria ya eneo la Mbande. Kwa hiyo kwanza tuchukue fursa hii kumshukuru sana Profesa kwa kutuelekeza, katibu mkuu, lakini pia tuchukue fursa hii kuwashukuru sana jeshi la polisi kwa kuweza kutuhakikisha kwamba kuna jambo ambalo linapita, kwa sababu katika hali ya kawaida mara nyingi unakuta kuna maeneo ambapo hatuna wale maafisa wetu wa mifugo, unakuta zile barriers kunakuwa wanapita kirahisi. Lakini tuwashukuru sana wenzetu wa mkoa wa Dodoma na askari wa Mbande kwa sababu katika eneo hili wametilia mashaka, lakini wakatoa taarifa zilizosababisha sisi tukafika hapa. Lakini katika mambo ambayo tumeyabaini baada ya kufanya utafiti wetu, tumeona kwamba eneo la kwanza ni kwamba walikuwa wamechanganya ndama wadogo kama 9 ambao katika hali ya kawaida ni ukiukaji wa haki za wanyama, kwa sababu sheria ya mwaka 2008 ya haki za wanyama inaeleza kabisa kwamba ni vizuri kuhakikisha kwamba ukiuki haki za wanyama, kwa sababu wanyama wakubwa na wanyama wadogo ni vigumu sana wale wanyama wadogo wakaweza kusafiri katika safari ndefu ya kutoka Tabora kuelekea huko nakokwenda katika hali ambayo inazingatia usalama wao. Lakini jambo jingine ambalo ni ukiukaji wa taratibu na sheria ni kuzidisha idadi ya mifugo, kwa sababu ukiangalia zile karatasi zinaonyesha ni idadi ya ng'ombe 50, lakini kuna ng'ombe 60. Kwa hiyo ina maana na kibali kile kinakatwa, kila ng'ombe analipiwa shilingi 6,500. Kwa hiyo ukiangalia hapo kuna mambo mawili yanatokea. La kwanza, katika idadi kubwa ya mifugo ni kwamba kuna ukiukwaji wa taratibu wa kibali kinachoruhusu. Namba mbili ni upotevu wa maduhuri ya serikali. Lakini namba tatu ni kwamba ukaguzi wa afya za wanyama ulilenga wale ng'ombe ambao yeye aliwaonyesha 50. Kwa hiyo unapokuwa na ng'ombe zaidi ya 50, kama unakuwa na ng'ombe 60, hatujui tena sasa ni ng'ombe wapi ambao walikuwa hapo kwenye afya sahihi.
Awali kibali kiliandikwa kutoka Tura Tabora kuelekea Pugu Mnadani, lakini baadaye kile kibali amekifoja, amekata ile ruti, akaandika kutoka Tura kwenda Mtwara. Mahala ambapo awali mtu aliyetoa kibali hakuwa amemwelekeza aelekee huko. Kwa hiyo inavyoonyesha huyu mfanyabiashara huyu si mwadilifu, na kwa sababu hiyo tunakuwa na mashaka pia na hata hao ng'ombe ambao wamezidi 10 hao, inawezekana pia aidha walikuwa ni wawizi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, kosa lingine la tatu tuliloliona ni kwamba huyu mfanyabiashara kibali chake kilikuwa issued tarehe 20 mwezi wa pili, lakini cha ajabu hiki kibali hiki kimekaguliwa njiani kwenye hizi geti zetu. Kinaonekana kimekaguliwa tarehe 14 mwezi wa pili. Kwa hiyo unaona kwamba kuna utata mkubwa sana katika kibali alicho nacho. Kwa hiyo mashaka haya ndiyo yametupelekea na ndiyo yamesababisha hata askari polisi kuwakamata na kuhitaji msaada wa wataalamu kutoka katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Ndio maana tumefika katika eneo hili kuja kuthibitisha uhalali kwanza wa kibali chake, cha pili uhalali wa usafirishaji wa mifugo, cha tatu uhalali wa malipo aliyolipa kwenye kibali hiki. Kwa hiyo jumla ya faini zake huyu atalipa 760,000.
Siku ya leo nimejifunza kutokana na biashara yangu kutokulipia ng'ombe zote kupitia kusafirisha. Siku nyingine na mimi hata nikimwona mwenzangu hajalipia zile ng'ombe, lazima na mimi nitoe taarifa kwa jeshi la polisi. Na mimi nimejifunza hilo. Nimejifunza lingine kutokukamilika kibali. Takiwa kibali ninakokwenda ninakoelekea nikikague mimi mwenyewe. Sitarudia tena hili kosa. Natoa wito kwa wenzangu wafuate taratibu, wasijaribu kukiuka sheria za usafirishaji.